إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mwalimu wa umma, kipenzi cha umma, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Usikum awalan wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Jambo la kwanza kabisa katika muhadhara wetu huu wa leo ambao nitaanza nalo ni kuhusiana na suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Naihusia nafsi yangu pia kuzihusia nafsi zenu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani lengo la sisi uwepo wetu katika dunia hii ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Nyote mnafahamu dalili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala sikuumba majini na binadamu isipokuwa lengo ni kuja kuniabudu. Sasa ikiwa hali ni hiyo, tutambue ya kwamba kuna misingi mitatu ambayo ni wajib ala kulli muslimin wa muslima, misingi ambayo ni wajibu juu ya kila Muislamu au mwanamume au mwanamke, basi misingi hiyo ni wajibu kwake yeye. Na ikiwa anakubaliana na kwamba lengo lake yeye kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada, basi atambue kwamba misingi hiyo kwake yeye ni wajibu. Na tutambue kwamba inna murtakaza saadati fi dunya wal akhirah, ili saada iweze kupatikana, maisha bora ya utukufu yaweze kupatikana hapa duniani na kesho akhira, basi mabniyun ala thalathati usulin adhima, basi maisha hayo ya saada yamefungamanishwa na yamejengwa juu ya misingi mitatu hiyo. Kila mmoja achukue kalamu na karatasi ili atakapotoka hapa, kama alikuwa anayafahamu basi kheri juu ya kheri, nurun ala nur, kwa sababu itakuwa tumekumbushana masala ambayo ni ya wajibu juu ya kila Muislamu mwanamme na Muislamu mwanamke. Misingi hiyo mitatu ni ususun matina, ni misingi ambayo ni madhubuti mno, alaiha madaru dini llahi subhanahu wa ta'ala, na kwa kupitia misingi hiyo basi ndipo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inazunguka katika mambo matatu hayo. Wahia wajibatun ala kulli muslimin wa muslima, na misingi hiyo kama tulivyosema ni wajibu juu ya kila Muislamu awe mwanamme au mwanamke, ilman wa amala, kwanza kuifahamu na baada ya kuifahamu basi kuifanyia kazi kwake itakuwa ni wajibu. Ala, tambueni ya kwamba msingi wa kwanza anasema arridha billahi rabba, ni kuridhia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye Mola wetu sisi. Arridha billahi rabban, kuridhia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Mola mlezi na yeye ndiye mstahiki wa kuabudiwa, la sharika la, ambaye hana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi wa kwanza. Msingi wa pili akasema wabil islami dina, Muislamu au mwanamme au mwanamke anatakiwa aridhie kuwa Uislamu ndiyo dini yake. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, hivi leo nimeitimiliza kwenu nyinyi dini yenu na nimeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini. Kwa hiyo Muislamu lazima wewe unayejinasibisha na dini ya Uislamu lazima uwe ni mwenye kukubali na kuiweka hiyo ridhaa katika moyo wako ya kwamba Uislamu ndiyo dini yako. Allah anasema waraditu lakumul islama dina, na ni dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatokubali dini zingine isipokuwa dini ya Kiislamu. Ndo Allah akasema waman yabtaghi ghaira alislam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeyote yule atakayefuata dini isiyokuwa dini ya Kiislamu basi hatokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa fil akhirati minal khasirina, na mtu huyo huko akhira atakuwa ni katika watu wenye kupata hasara. Msingi wa pili. Msingi wa kwanza ni wewe kuridhia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Mola na yeye ndiyo apasaye kuabudiwa kwa haki, kwamba hakuna Mola isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na yeye ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki. Msingi wa pili kuridhia kuwa Uislamu ndiyo dini. Lakini msingi wa tatu akasema wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula, na kuridhia ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kutambua ya kwamba yeye ni khatamul anbiya wal mursalin, kwamba hatokuja tena nabii baada ya kuwa tayari amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yeye ndiyo aliyekuja kuhitimisha risala itokaye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sumiyat usulan, misingi hii mitatu au maneno haya ambayo tumeyataja matatu yameitwa kwamba ni usul, kwamba ni misingi, liannaha tajma'u ad-dina kulla, kwa sababu misingi hii inabeba, inakusanya dini yote kwa ujumla. Wewe kuridhia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wako na ndiyo mstahiki wa kuabudiwa, lakini pia kuridhia kwamba Uislamu ndiyo dini yako, na pia kuridhia ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe na ni wa mwisho katika manabii. Hii misingi imeitwa hivyo kwa sababu hiyo ni misingi ambayo imeibeba dini kwa ujumla. Wayubna alaiha ghairwa, mambo mengine yote yaliyobakia yatajengeka juu ya misingi hii mitatu. La yasihu biduniha, hata hayo mengine ambayo yatakayefuatilia baada ya misingi mitatu hii, ikiwa utakosa misingi mitatu hii, fanya utakavyofanya, matendo mazuri yote utakayofanya, tambua ya kwamba kama huna misingi mitatu hii, amali zako zinakuwa ni habaa manthora, hazitokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala islama biduni hadhihi al-usuli thalatha, tambua ya kwamba hakuna Uislamu ikiwa misingi hii mitatu itakuwa ni yenye kukosekana. Wa bitahqiqi hadhihi al-usuli al-azima, lakini kwa kuihakikisha na kuifanyia kazi ipasavyo misingi hii mitatu, yunalu ta'mul iman, ndipo patapatikana ile ladha ya imani ya kisawasawa. Ikiwa misingi hii itapatikana katika moyo wako mu'min, basi tambue ya kwamba ndipo utapata ile ladha ya imani. Wayudhfaru biladhatihi wa halawatihi, misingi hii ikijikita katika moyo wako, ukweli wa kujikita katika moyo wako, basi utapata ile halawa. Mara nyingi haya ni maneno ambayo mara nyingi kwamba watu wengi wanayafahamu, lakini maalasafi shadidi kwamba hawajayaweka katika nyoyo zao ukweli wa kuyaweka na kuyachukulia uzito wake. Yamekuwa ni kama nyimbo za kuimbwa kupitia katika anashid, kusikia radhitu billahi rabba, yani zinakuwa ni anashidi, alafu mtu haweki katika moyo wake ile maneno akayachukulia uzito wake. Muislamu atakiwa aishi hivyo, bali anatakiwa ayachukulie uzito maneno hayo, ukweli wa kuyachukulia uzito. Kufanya hivyo utapata ta'amul iman. Ikiwa utayachukulia haya maneno ukayaweka katika moyo wako ukayatafakari, utapata ile ladha ya imani. Qala alayhi salatu wasalam, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, dhaqa ta'mal imani man radiya billahi rabba, ameonja ladha ya imani yule ambaye ameridhia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mola wake, wa bil islami dina, lakini pia akaridhia kwamba Uislamu ndiyo dini, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na akaridhia kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ndiyo rasuli wa mwisho, yani ni khatamul anbiya wal mursalin, na yale yote aliyokuja nayo kama ni amri akawa ni mwenye kuyafanyia kazi, na kama ni makatazo pia akawa ni mwenye kukatazika nayo. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo amekuleteeni amekuja nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na bila shaka anayesema Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wahai utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wama atakum rasulu fakhudhuhu, yale aliyokujileni nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo amekukatazeni basi yaacheni. Akhrajahu Muslim, hadithi hii kaileta Imamu Muslim. Waman radiya bihadhihi al-usul wajabat lahu aljanna, Kipi anapata yule mwenye kuridhia misingi hii mitatu? Bado tunarudia misingi mitatu. Msingi wa kwanza ni kuridhia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Mola na yeye ndiyo apasaye kuabudiwa kwa haki. Msingi wa pili ni kuridhia kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini anayeridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na msingi wa tatu kuridhia kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwamba ni rasul, na yeye ndo akhirul anbiya wal mursalin. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam li Abi Sa'id al-Khudri, kumwambia moja katika maswahaba zake anayeitwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyu sahabi, ya Aba Sa'id, ewe Abu Sa'id, man radiya billahi rabba, yule atakayeridhia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wake, wa bil islami dina, na akaridhia kwamba Uislamu ndiyo dini na ndiyo dini ya mwisho na ndiyo dini anayeridhia Allah subhanahu wa ta'ala, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabia, na akaridhia kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye ni nabii, wajabat lahu aljanna, basi mtu huyu itamwajibikia yeye kuingia janna. Allahu akbar! Kwa wewe kuridhia tu na kuwa na hii misingi ikajikita katika moyo wako, basi tambua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutolea shahada na tazkia, wewe utakuwa ni mwenye kuingia janna. Qal Abu Dharr akasema baada ya kuyasikia maneno yale kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema faqultu aidha alayya ya Rasul Allah, yani ni maneno ambayo kidogo yamemgonga katika kichwa chake. Akamuuliza, akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia aidha, yarejeshe hayo maneno au yarudie haya maneno ewe Mtume wa Allah. Fafaala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akairudia tena ile maneno, ay anna hadhihi alkalimat, kwa maana ya kwamba maneno haya matatu ama misingi hii mitatu, waqa'at fi qalbihi mawqi'an adhima. Abu Dharr akajihisi kwamba maneno yale yamejikita katika moyo wake na yakamshughulisha, kwa sababu ameona uzito wake, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama kumpa dhamana ya kuingia peponi pale aliposema wajabat lahul janna. Hicho kilichojikita katika moyo wake ndicho kilichompelekea yeye kumuuliza na kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam airejee. Anasema fasala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yu'iduha. Abu Dharr radhiyallahu, Abu Sa'id al-Khudri akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam airejeshe au arudie kuyataja yale maneno kwa sababu ya uzito wake, kwa sababu maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu ambao walikuwa na hirs na pupa ya hali ya juu sana kuitafuta pepo. Ameona ni mambo machache matatu, misingi mitatu, lakini inampelekea mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kupata pepo. Ayuha almu'minun, lihadhihi alusuli atharun adhim, misingi hii mitatu ina athari kubwa sana fi hayati almuslim wa baada mamatihi, katika maisha ya mwanadamu hapa duniani, lakini pia hata kuondoka kwake, baada ya kuondoka katika maisha haya, basi kuna athari kubwa sana ambayo atakaipata. Fa alaiha, kwa kupitia misingi mitatu hiyo, yatawakafu falahuhu wa najahuhu fi dunya, ndipo falah, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala atapata kufaulu katika maisha haya ya dunia, lakini pia kesho akhira. Anasema wakadhalika naimul qabri wa adhabuhu ba'da almamat, lakini pia kuzipata neema za kaburini au adhabu za kaburini, waliyadhu billah, zitapatikana kwa kupitia misingi hii. Ikiwa utashikamana kisawasawa na misingi hii mitatu, tambua ya kwamba wewe utakuwa ni mwenye kufaulu katika maisha haya ya dunia, lakini pia maisha baada ya kuondoka katika maisha haya ya dunia kesho utakuwa ni mwenye kuneemeka. Kwa sababu hiyo basi, rabata alislamu bikulli lahadhati hayati almuslim, Uislamu ukafungamanisha maisha yote ya mwanadamu ama maisha yote ya Muislamu, fi sabahihi wa masaihi, kwa ile asubuhi yake anapopambazukiwa akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kurejesha shukurani Allah kumrudishia uhai tena kwa kusema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Baada ya kurejesha maneno haya, iwa ni asubuhi na jioni pia, katika zile adhkari zake anazoziomba kujirudisha na kujikabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi yaumihi wa lailati, Lakini pia siku yake yote na mchana wake wote, khamsa maratin, akawa ni mwenye kuyasema maneno haya mara tano. Uislamu kwa kuwa umechukulia uzito maneno haya, ukawa umejalia yanasemwa mara tano, inda simai al-adhan hatta baada mamati. Anasema kwamba pale Muislamu atakapokuwa ni mwenye kuisikia adhana, yani kila baada ya adhana, basi maneno haya unatakiwa uyatamke kwa wewe kujirejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faliyatajaddadu al-imanu bihadhihi al-usuli ala lisani al-muslim, maneno haya yanatakiwa yatajaddad, yajirinyu kila wakati, uwe ni mwenye kuyatamka maneno haya na si kuyasema pia mdomoni tu, la, bali yanatakiwa yatoke moyoni, yatakiwa maneno hayo yatoke katika moyo wako. Wa min khilali ibadatihi, lakini pia kwa kupitia ibada zako zote unazozifanya, misingi hii mitatu inatakiwa iwe inatajaddadi, kwa maana inajirinyu, unayasema maneno haya kila wakati, ziwe ni nyakati za usiku, ziwe ni nyakati za mchana. Anasema an Thawbana khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Thauban ambaye huyu ni moja katika masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, na huyu bwana alikuwa ni mtumishi wa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasimulia anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man qala, yule atakayesema, hina yusbihu wa hina yumsi thalatha marratin, pale panapopambazuka na pale jioni inapoingia, akawa ni mwenye kusema mara tatu, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kana haqqan ala Allah, basi itakuwa ni haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala an yurdiyahu yawm alqiyama, itakuwa ni haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumridhisha mja huyu siku ya kiyama. Angalia uzito wa maneno hayo, lakini maneno hayo ili yapate uzito na uweze kupata ridhaa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama vile wewe ulivyomridhia Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha haya, lazima maneno hayo yatoke moyoni na ikhlas na shuuri pia uishi katika moyo wako, sio kwamba uyaseme mdomoni na ilhali hayako katika moyo wako. Bal innal muslima ayuha alahibba, bali muislam siku zote yujaddidu imanahu ridahu bihadhihi alusuli alazima, anatakiwa maneno haya ayarejee, arinyu imani yake kwa kupitia misingi hii mizito, kula yaumin khamsa maratin, kila siku mara tano. Inda simai nida liswala, pale anaposikia nidaa, yani wito wa kuitwa yeye kuelekea kutekeleza ibada ya swala. Swala tano kuanzia salatu subh, adhana inapigwa Allahu akbar Allahu akbar, kadhalika dhuhuri, asri, magharibi, isha. Maneno haya yanatakiwa yawe ni yenye kurejea katika kinywa chako, tena ikitokea moyoni. Anasema inda simai nidai liswala bikalimati aladhani alazima alqaima ala tauhid, kwa kupitia ile maneno au ile nidaa ya wewe kuitwa kuelekea kutekeleza ibada ya swala kwa kupitia misingi ambayo ndani yake imesimama tauhidi, kwa sababu adhana imejaa tauhidi kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake ni tauhidi. Wal ikhlas wat ta'dhim wal iman, lakini pia afanye ikhlas na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, wal iman, pamoja na iman. Yushra'u lilmuslim, ikawa imewekwa sheria kwa muislam, hina simai al-adhan, pale anapoisikia hiyo adhana, ayujaddida hadha ar-ridha bihadhihi al-usuli al-azima, ridha hii ambayo tumeisema ya misingi mitatu kwa kupitia adhana hii ambayo imeshaheni tauhidi. Fa fi sahihi Muslim, kutoka katika sahihi Muslim, kwa maana ya kwamba sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, anasema an Saidi, anasema fa fi sahihi Muslim, kutoka katika sahihi Muslim, an Sa'id bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, kutoka kwa Sa'id au Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu Allah zio juu yake, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man qala hina yasma'u almuadhdhin, yule atakayesema pale anapomsikia muadhini, Kawaida unaposikia adhana Allahu akbar Allahu akbar, kama kuna shughuli yoyote ile uliokuwa unafanya, kuanzia pale unatakiwa uistopishe kwanza, usikilize utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na rejeshe hisia zako kuhusiana na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisikia Allahu akbar Allahu akbar, Saad bin Abi Waqas anasema kwamba yoyote yule ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qala hina yasma'u al-adha muadhdhina, yule atakayesema pindi anaposikia muadhdhini akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, yani umemsikia muadhini ameshadhini adhana yake amemaliza, kisha wewe ukaomba dua baada ya adhana ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ghufira lahu dhanbu, basi mtu huyo atakuwa ameshasamehewa dhambi zake. Angalia mara tano. Yani kila ukisikia adhana, adhana ikimalizika ukaomba dua baada ya adhana ukafatilizia na maneno haya, basi tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe dhambi zako. Wengi wetu mal asafi shadid, anaposikia Allahu akbar Allahu akbar, yani ni kana kwamba inamfanya yeye awe na tambii kuweza kukimbilia ima kupika chakula kama ni upande wa wanawake, kama ni wanaume ima ajue sasa hivi ni wakati wa chakula cha mchana labda kimefika. Adhana hazijawekwa kwa mazingira hayo, bali ni kuwakumbusha watu kwamba umeshaingia muda wa ibada husika kwa muda huo. Ibadallah, anasema kwamba la yaktasiru dauru hadhihi al-usuli ala hayati al-insan, hayaishii tu maneno haya ama misingi hii katika maisha ya mwanadamu, bali yastamiru atharuha, yani hayaishii tu yani athari yake katika maisha yako haya unaoishi hapa, la, bali athari yake inaenda mbali zaidi, hata baada mautika, hata baada ya kufa kwako. Fafiha yukhtabaru almuslim walkafir, kwa kupitia misingi hiyo mitatu ndipo pia ile ikhtibar, imtihani ama kutahiniwa Muislamu pamoja na kafiri baada ya kuondoka kwake katika maisha haya ya dunia. Fa indama yudraju almayitu fi qabri, yani yule mayiti atakapowekwa katika kaburi lake ameshaingizwa pale, yusalu an hadhihi alusul, katika misingi, na ndio maana tukasema ni misingi ambayo ni wajib juu ya kila Muislamu kuweza kuifahamu. Baada ya kuwekwa katika kaburi lake, ameshafukiwa, watu wameanza kuondoka, wanamwijilia malaika na huku wanaanza kumpa ikhtibari misingi hii mitatu. Kwa hiyo indalla ala shay'in, ikiwa inaonyesha juu ya jambo misingi hii, basi inaonyesha juu ya umuhimu wake. Maiti yule atasimamishwa au atawekwa katika kaburi lake pale, baada ya kufanyaje, atakalishwa. Yusalu an hadhihi alusul, na ataanza kuulizwa misingi hii. Qala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa dhakara qabda ruhi almu'min faqala, katika ile hadithi ambayo ni ndefu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea kuhusiana na adhabu za kaburini, akasema kwamba mu'min atakalishwa, kisha akasema yaatihi atin, atamwijilia mwenye kumwijilia, yani fi qabri, pale maiti atakapokuwa katika kabri lake. Fayaqulu man rabbuka, atamuuliza kwamba nani mola wako wewe. Wama dinuka, atamuuliza ni ipi dini yako. Waman nabiyuka, na nabii wako wewe ni nani? Haya ni maswali ambayo ni misingi kila Muislamu anatakiwa kuweza kuifahamu misingi hiyo. Majibu ya mu'min yeye atakuwa ni mepesa, atasema rabbi Allah wa nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mola wangu mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala na nabii wangu ni bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa dini alislam, na dini yangu ni Uislam. Ayuha alahiba, inna hadhihi alusula adhima, misingi hii kama tulivyotanguliza kusema ni misingi ambayo ni muhimu na ni misingi ambayo ni mizito. Yatarattabu limuhaqiqiha alujuru alazima, ambayo inampelekea na kumpa dhamana yule mwenye kuifanyia kazi misingi hii kupata ajiri ambayo ni kubwa kabisa, wa saadatu dunya wal akhirah, lakini pia kupata saada, kupata maisha bora, maisha mema hapa duniani na kesho akhira.
Na misingi hii, muqinan biha, akawa na yaqini katika moyo wake, muhaqqiqan laha fi aqwalihi wa af'ali, akawa ni mwenye kuyafanyia kazi katika maneno yake na vitendo vyake, kadhalika itikadi yake, faqad faza fawzan adhima, basi atambue mtu huyu atakuwa amefaulu kufaulu ambako ni kukubwa kabisa. Kama warada fil ahadithi sahiha, kama ilivyokuja katika hadithi ambazo ni sahihi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna man radiya billahi rabba, ya kwamba yule atakayeridhia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mola wake, wa bil islami dina, na Uislamu kwamba ndiyo dini yake, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiyo nabii wake, basi aswaba haqiqata al-iman, huyu atakuwa amepata uhakika wa imani, kwamba huyu atahesabika ni mu'min wa kisawasawa. Wa warada kadhalik, lakini pia imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema dhaqa ta'amal iman, amepata ameonja ladha ya iman yule ambaye atakayekuwa ameithibitisha misingi hii mitatu katika moyo wake. Na ikaja pia katika hadithi nyingine kama tulivyoona aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam ghufira lahu dhambu, yule atakayeiweka misingi hiyo katika moyo wake na akaishi kwa kupitia misingi hiyo mitatu, basi atakuwa ni mwenye kusamehewa dhambi zake. Lakini pia ikaja katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haqqan ala Allahi an yurdiyahu yawm alqiyama, itakuwa ni haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumridhisha mja huyu siku ya kiyama. Na hadithi nyingine pia akasema wajabat lahu aljanna, mtu huyu atakayeishi na misingi hii akaifanyia kazi misingi hii mitatu, basi itakuwa imemwajibikia yeye kuweza kuipata janna. Falwajibu alaina maashar almuwahhidin, la wajibu juu yetu enyi kundi la wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, an na'tani bihadhihi alusuli inayatan mustamirra, tunatakiwa tuipatilize, tuifatilie na tuiweke katika nyoyo zetu misingi hii katika maisha yetu yote, ma marri layali wa karri alayam, jinsi masiku yanavyokwenda, usiku na mchana unavyobadilika. Tajdidan liliman, kufanya hivyo ni kuweza kuzijaddid, kwa maana ya kwamba kuzirenew imani zetu kwa kupitia misingi hiyo, wa muhafadhatan alaiha, lakini pia kuweza kuhifadhi misingi hiyo, wa riayatan laha, lakini pia kuichunga kisawasawa misingi hiyo, kwa sababu tukiteleza tukaiacha misingi hiyo, basi maisha yetu tutakuwa ni watu wenye kupata hasara katika hapa hapa duniani, lakini kesho akhera tutakuwa ni watu wenye kufeli. Watamqinan laha fi qulubina, misingi hii mitatu inatakiwa tuimakinishe, tuiweke iweze kujikita kisawasawa katika nyoyo zetu. Walmasuliyatu adhima ala alabai walmurabbina, lakini pia masulia ni mazito mno kwa walezi, akina baba ambao ni wasimamizi kwenye nyumba, wahakikishe pamoja na walimu pia katika madaris, wahakikishe kwamba wanakuwa na itina ya hali ya juu, upatilizaji wa hali ya juu sana bil abna, kuhusiana na hao watoto wanaowalea, tanshiatan lahum ala hadhihi al-usul al-azima, ili kuweza kuwakuza watoto hao na wanafunzi hao katika misingi hii ambayo ni mikubwa, litakuna hayatihim aslan matinan, ili maisha yao yapate kuwa na misingi ambayo ni madhubuti, wa asasan adhima. Fa inna Allah azza wa jal, kwani Allah subhanahu wa ta'ala daraba lana mathalan fi kitabi, Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia mfano katika kitabu chake kitukufu, liyubayyina lana adhima makanati hadhihi al-usul, ili apate kutubainishia sisi nafasi ambayo ni kubwa kabisa kwa kupitia misingi hii fi dini, katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Famathalaha biusulin alkarim, Allah subhanahu wa ta'ala akatupigia mifano ama misingi ambayo ni misingi ya msingi, liyubayina lana adhima makanati hadhihi alusul, ili apate kutubainishia sisi nafasi ya misingi hii katika dini. Famathaluha biusuli alashjari, Allah subhanahu wa ta'ala akafananisha misingi hiyo na misingi Ya mti. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, alam tara kaifa daraba Allahu mathala, hivi huoni kwamba namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyopigia mfano, yani mathalan kalimatan tayyiba, mfano wa neno zuri, kashajaratin tayyiba, ni kama vile ilivyo mti ambao ni mzuri, asluha thabitun, tena asili yake imejikita kisawasawa, yani asili ya ule mti umejikita kisawasawa katika ardhi, wa faruha fi samaa, lakini pia matawi yake yamestawi kisawasawa mbinguni. Tuti ukulaha kulla hin, mti huu hutoa matunda yake kila wakati, biidhni rabbiha, kwa idhni ya Mola wake mlezi. Wayadribu Allahu al-amthala linnasi la'allahum yatadhakkarun, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapigia watu mifano, huenda kwa kupitia mifano hiyo wakapata kukumbuka na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, ni juu yetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuongoza kupitia misingi hii mitatu. Msingi wa kwanza kama tulivyosema ni kuridhia kwamba ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola mlezi na yeye peke yake ndiyo anayestahili kuabudiwa. Huo msingi wa kwanza akasema wa huwa ma'rifatul abdi rabba. Msingi wa kwanza ni mje wa Allah subhanahu wa ta'ala kumjua Mola wake. Fa innal abda ya'rifu rabbahu biayatihi alkauniyya wash-shar'iyya, kwani mja wa Allah subhanahu wa ta'ala humtambua Mola wake mlezi kwa kupitia aya zake za kiulimwengu, lakini kwa aya zake za kisharia. Fa idha alima al-abdu asmaa rabbihi wa sifati, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala atakapojua yale majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia akazitambua sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, alima annahu la yajuzu sarfu shay'in min al-ibadati li ghairi Allah azza wa jalla, basi atatambua ya kwamba haifai tena baada ya kuwa ameshajua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, haitofaa kwake yeye kufanya chochote kile katika ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, na katika aya zake Allah subhanahu wa ta'ala ni usiku na mchana, washamsu wal-qamar, na jua na mwezi, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, usije ukasujudia ama msije mkalisujudia jua wala mwezi, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, bali msujudieni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ibada, kusujudu ni ibada. Kwa hiyo hiyo ibada unaifanya basi ifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, msujudieni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye aliyeviumba hivyo, iwe mchana uwe usiku, liwe jua uwe mwezi, vyote hivyo kaviumba Allah subhanahu wa ta'ala, basi fanyeni hivyo. In kuntum iyyahu ta'buduna, ikiwa kweli nyinyi mnamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, lakini pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, wa annal masajida lillah, na ya kwamba misikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, fala tad'u ma'a Allahi ahada, msije mkaomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mwingine, kwa maana ya kwamba msije mkamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Huo ni msingi wa kwanza ambao tumesema wa huwa ma'rifatul abdi rabba, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kumjua Mola wake. Wa ama al-aslu thani, ama msingi wa pili, fa huwa ma'rifatu dini al-islam, ni kuitambua dini ya Uislam. Wa huwa al-istislamu lillahi bitawhid, nako ni wewe kusarenda na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, walinqiyadu lahu bitaa, na kuongoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii Allah, walbaraatu, na kujiweka mbali minashirki wa ahli, na washirikina au na shirki pamoja na wale watu ambao ni wenye kufanya shirki. Wa ama al-aslu thalith, ama msingi wa tatu katika misingi mitatu ambayo tumeiongelea siku yetu ya leo, anasema fahuwa ma'rifatul abdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni mje wa Allah subhanahu wa ta'ala kumtambua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib al-Hashimi al-Qurashi, Min dhurriyyati Ismail bin Ibrahim al-Khalil alayhima wa ala nabiyyina salatu wassalam. Nabii huyu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhtarahu Allah min khairil qabaili wa ashrafiha. Allah subhanahu wa ta'ala kamteua na kamtoa katika kabila ambalo ni zuri, kabila tukufu. Wa ulida fi ahabbil biqa'i ila Allah wa a'dhamiha, lakini pia hata kuzaliwa kwake alizaliwa katika sehemu ambayo ni bora katika ardhi, yani anamaanisha katika mji wa Makka, katika sehemu ambayo ni tukufu katika wajhi wa ardhi. Waqad dallana sallallahu alayhi wasallam ala kulli khairin, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuongoza na akatuonyesha juu ya khairi zote. Wahadharana min kulli sharrin, lakini pia akatutahadharisha na shari zote. Fabalagha albalagha almubin, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafikisha kufikisha kuliko waziwazi. Wajahada fillahi haqqa jihadi, lakini pia akapambana kisawasawa katika kuipambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta atahu Allahu alyaqin, mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma min sharrin, hakuna shari yeyote ile isipokuwa tayari alitutahadharisha naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ma min khairin, na hakuna khairi yoyote isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelekeza na akatuhimiza juu ya kuifanya khairi hiyo. Ayuha alahibba, miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo katuneemesha juu yetu ni kutufanya kwamba sisi kuwa ni waja wake. Miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala hakutuweka hapa halafu akatuacha tu kama vile wanyama wakawa ni wenye kula na kwenda, la, bali katuumba, katuweka na katufaradhishia ibada ambazo tunatakiwa tuzifanye, na ibada hizo katufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndiyo katumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, misingi hii mitatu ni misingi ambayo anatakiwa kila Muislamu, mwanamume mwanamke, kuweza kuifahamu misingi hii, lakini pia yeye kuweza kukaa na familia yake, watoto wako kuweza kuwahifadhisha na kuwapatia nini maana hii misingi, ili waweze kuishi katika maisha ambayo ni bora hapa duniani na mpaka kesho akhera. Mpaka kufika hapa niseme subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.